Siku ya leo ndo ilikuwa siku ya FAINALI kati ya Yanga pamoja na Waarabu USM, ambapo uwanja wa Mkapa ulionekana kujaza watu wengi sana mpaka wengine kupita sehemu ambazo wanazijua wao. Sasa waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa taarifa kuhusu majeruhi pale ndani ya uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, ambapo amesema hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imepokea majeruhi 30, ambapo mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka takriban miaka 40 amefariki dunia. Ummy Mwalimu alisema kwamba majeruhi wengi wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo na wanaendelea na vipimo, lakini timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa uwanjani ikifuatilia kwa ukaribu na kuangalia kama kuna majeruhi wengine. Japokuwa Wizara ya Afya bado haijasema mtu huyo alifariki katika mazingira yapi, na hiyo klipu hapo unayoiona inaonyesha baadhi ya mashabiki kabla ya mechi kuanza walionekana wakiruka fensi kuingia uwanjani na wengine wakionekana kuingia kwa kusukumana kupitia moja ya geti la uwanja huo. So hicho ndio ambacho kimetokea mpaka sasa hivi, majeruhi wapo 30 na aliyefariki ni mtu mmoja mwenye ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 40. In case kutakuwa kuna taarifa yoyote, sisi tutakusogezea hapa. Kikubwa ni kugusa alama subscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.